Kaunti tano zikifungwa na Rais Uhuru Kenyatta kufuatia mchemko wa homa ya korona, serikali za kaunti zilizo huru zimo mbioni kuweka mikakati kuhakikisha kuwa virusi hivyo havisambai katika kaunti zao. Hata hivyo, imedhihirika kwamba baadhi ya wakazi katika kaunti huru hawazingatii kanuni za Wizara ya Afya ipasavyo na kuhatarisha maisha ya wengi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Shughuli mjini Nyeri zinaendelea kama kawaida siku moja baada ya hotuba ya rais iliyotangaza kufungwa kwa kaunti tano za Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru. Wakazi wako katika pilkapilka za kujitafutia riziki kupitia kazi tofauti wanazofanya, japo sio wote wanaozingatia kanuni za kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Sekta ya usafiri huenda ikaathirika katika siku za usoni kufuatia kufungwa kwa jiji la Nairobi, ambapo wasafiri wengi huelekea kwa sababu za kibiashara. Serikali ya kaunti tayari ilikuwa imeanzisha mikakati kuzuia msambao wa homa ya korona katika kaunti ya Nyeri.
The county government of Nyeri has suspended meetings, trainings, or any form of public gathering for the next 30 days.
Katika kaunti ya Bungoma, mapuuza yameshuhudiwa katika kuzingatia sheria za kujikinga na ugonjwa huo kama vile kuvalia barakoa. Wahudumu wa bodaboda ni kati ya wale waliotajwa kuvunja sheria hiyo, na vilevile wahudumu wa magari ya kusafiri wameripotiwa kubeba abiria bila kuzingatia kanuni zilizoko.
Kamba imelegezwa sana sana sana. Ukitembea masokoni huku, ukienda mahali penye kwa stage, unapata 80% ya watu hawana barakoa.
Wachuuzi wa biashara mbalimbali katika kaunti hiyo vilevile wanaonekana wakiendesha biashara zao bila barakoa licha ya hatari inayowakodolea macho ya ugonjwa huo unaoangamiza wengi katika awamu ya tatu ya mchamko wake.
Hizi vitu ambazo zimeongewa na rais zinafaa kuzingatiwa, wengi hawazingatii. Wasipozingatia, Bungoma itakuwa next.
Huku serikali ikiweka mikakati ya kuzuia ugonjwa huo kwa kuzuia usafiri na utangamano wa watu wa kaunti zilizoathirika zaidi na zile zenye nafuu, changamoto za uhamasishaji wa wananchi ingalipo. Melita Oletenges, NTV.